Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, wapendwa katika Kristo. Nafikiri kuwa tumeshaongea mengi kuhusiana na wimbo wetu BYAUNDA UMBE. Acha basi niweze kufunga wimbo huu kwa kumalizia na kusema haya na kwa kushauri viongozi, watumishi wa Mungu wenzangu, sababu sote tumeitwa kwa makusudi ya kumtangaza Kristo wala sio kutangaza dini. Sasa inabidi tumtangaze Kristo kuliko kutangaza dini. Tukiangalia jinsi lilivyokuwa kanisa la Mungu kipindi kile walipojazwa, kipindi ile ya siku ile ya Pentekoste, hata alipotimia siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. So tunakuja kuangalia kuwa kipindi cha mitume hiki walijazwa na Roho, walipokea Roho Mtakatifu. Kama jinsi nilivyosema, hata wazee wetu walijazwa na nguvu. Licha kuwa tunakuwa tunasikia sasa ni mahistoria kwetu sisi, lakini wanatuambia kuwa walijazwa na nguvu. Walijazwa na nguvu. Na hizi nguvu hawakujazwa na nguvu hawa mitume kwa sababu tu ni kujazwa na nguvu, bali walijazwa kwa vile ambavyo walikuwa wanaishi kimoja, kwa upendo na kwa ushirika. Wazee wetu walivyojazwa nguvu, walivyompokea Roho Mtakatifu, waliishi kwa moja, amani na upendo na ushirika. Naona? Sasa ule umoja, amani, upendo na ushirika wa wazee wetu uliharibiwa na wazungu. Mara nyingi watu tunatumia kauli kuwa mzungu alituletea Biblia. Hapana, mzungu alituletea dini kutuharibu. Kinachotuharibu sio Biblia. Sio hii Biblia ndo inayotuharibu. Kinachotuharibu ni dini ambazo tuko nazo. Unakuta sehemu moja tuna dini karibuni 5. Tuna makanisa, nikisema dini labda wengine hawataelewa. Tuna makanisa 5. Ule umoja ushirika uko wapi? Na unakuta hizo kanisa 5, waga yani hawasemeshani. Alafu mnatuambia tu mnatangaza Kristo. Ni Kristo gani mnayemtangaza hapo? Kama sio maslahi yenu binafsi ni nini? Sio Kristo huyo mnayemtangaza. Unaona? Yaani sasa hivi kweli ya Mungu inapindishwa, yani hakuna tena ukweli ule ambao na watu wanaweza kasema. Yaani wachungaji wanafanya nini? Wanalinda sana ujazo wa watu kuliko kweli ya neno la Mungu. Yaani wanashindwa kusema kweli ya neno la Mungu huku wakiangalia ninataka kanisa langu liwe na watu lifikie hata hesabu ya watu kadha. Hapana, Mungu angalie hesabu yako. Nywele hizi ni nyingi kichwani, lakini sio wingi wa akili kichwani. Unaweza ukajaza kanisa lakini sio wingi wa baraka. Unasikia? Unaweza ukajaza watu lakini sio wingi wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Omba sana uongozwe na Roho wa Mungu kuliko kujaza watu. Unaona? Sasa imekuwa sasa hivi mtu anafanya nini? Anapojisikia tu kanisa yangu nitaiweka kwenye mikakati, anaiweka hivyo. Angalii neno linasemaje. Hapana. Kile ambacho wazungu walituletea walikuja kutuharibu. Tutumike ambacho Mwenyezi Mungu anapenda. Bado kuchane tuetele ya unda ombe. Tunaita ya unda ombe. Ta ule mlanga sengo oshichibele bechu. Hakuna atakayetuzuia tukitumika ambacho Mungu anapenda. Unaona? Mzee wetu Shikote akasema kuwa babembe mweke nyamtemo wa mwana chita tamuna bana bokyo. Pesa zimetuharibu. Tumependa pesa sana kuliko neno la Mungu. Kinachokufanya uzingatie kanisa lako lijae watu ni nini? Ni sadaka. Mungu akurumie sana. Sasa hivi kanisa zinashindishana kujaza watu, sio kushindishana. Nina watu ambao wanajua kweli neno la Mungu, nina watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu na wanaweza kusimama na kutangaza Injili. Sasa hivi hiyo sio ushindani wa makanisa, makanisa yanashindana watu.
Kanisa sio ya kushindana watu, kanisa ni ya kushindana umezalisha wainjilisti wangapi, una watu wangapi ambao wana uwezo wa kutangaza injili. Unasikia? Kanisa sio kushindana watu. Tuangalie jinsi gani mitume walivyotenda. Mitume hawakushindana kuwa huku ndo kuna watu wengi. Hapana. Waliangalia tunaeneza injili kila mahali, tunafika wapi? Tunaenda hapa, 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 hapa. Sasa we kanisa sasa hivi tunakuwa tunashindana watu. Nina watu 200 sasa hivi. Nina watu 300 sasa hivi. Nina watu 100 sasa hivi. Hapana. Kanisa sio hesabu ya watu. Kanisa ni jinsi gani, yani uwepo wa Mungu ukoje katika kanisa lako? Roho wa Mungu anatumikaje katika hilo nyumba lako unaloliita kanisa? Wazee wetu walitumika kazi nzuri, lakini sasa hivi ambao sasa tunaitumika kazi sasa hivi tumeharibu, tumechukua yale maslahi ya wazungu tumeyaweka kwenye nini? Kwenye tamaduni zetu. Wazungu walikuja kutuharibu na dini zao. Lakini sisi wazee wetu ambao wanatuhadisia walijazwa na Roho, walipokea nguvu. Sio hivi ambavyo tuko sasa hivi. Ili kanisa na lile wakwagi wanashirikiana. Mchungaji yule na mchungaji yule wakwagi wanaongea. Kristo gani tunayemtangaza? Huyo ni Kristo gani tunayemtangaza ndugu zangu? Hapo hakuna Kristo. Bali hayo ni hiyo ni kimwili. Hapo hakuna roho. Bali tunatumika ni kimwili. Unasikia? Tuwe kwanza tunaikaa chini tunatafakari. Alafu sasa hivi ukiwakataza kusukwa ndio kabisa umewafukuza. Hapana, hatuwafukuzi. Tunapowakataza kusukwa tunawakataza kwa sababu imeandikwa. Kama mnampenda Kristo kabisa, mtaacha kusukwa ili mumfuate Kristo. Sitopenda kwenda huko sana kwa sababu ipo siku tutakuja kutuongee vizuri kuhusiana na kusukwa. Kwa sababu walio wengi wenu mnaona kama vile ukikatazwa kusukwa umekatazwa kitu cha ajabu sana. Hapana. Huyo sio Kristo tunayemtumikia. Mubarikiwe sana ndugu zangu. Ninaamini kuwa hapo nitakuwa nimemaliza wimbo wetu wa BYAUNDA UMBE. Basi tutakwenda kuangalia mengine atakayojiri.
Du.